Niwaambie kuhusu huyo binti. Simama binti, simama, simama. Njoo, njoo, njoo. Lakini nataka nimalize kwa sababu giza, sitaki giza ilifike leo. Sasa hivi bado unasema ah? Eh? Sema kwa sauti.
Hapana.
Hebu acha basi makofi ya kishamba. Ongeza makofi kwa Yesu jamani. Simama nikutamkie baraka maana imekuwa giza. Simama unayekimbia, simama leo uchukue baraka ya mwisho. Simama, njoo tu hapa. Simama, simama kwa miguu yako. Nataka tutamke baraka. Alafu baraka za mwisho ni tamu sana. Sawa eh? Njoo mwanangu, njoo. Nyosha mikono juu. Kwa sababu ya muda tuondoke bado ni mapema. Si sawa? Babu tabaki. Tutakwambia. Nyosha mikono. Eh? Ulikuwa unasema eh? Eh?
Ndio.
Ulikuwa unafanyaje?
Nasema
Eh? Eh? Kila siku, kila saa.
ndio.
Baba anaona tena? Njoo, kimbia hapa nimalize. Vumilia kidogo tu, dakika chache tu, mimi na dakika. Kimbia tena. Kimbia mama hapa, kimbia hapa, kuna kitu nataka niwaambie eti. Eh, yeah, sawa. Kumbe baba bado ni kijana. Ah, sasa huyu baba ndiye anafaa. Huyu baba nikiwa naye ni mchangamfu. Wewe unaitwa unakuja kama sembete, sembete. Ah, huyu mimi napenda. Yeye napenda. Wewe napenda. Baba thibitishe. Nafikiri siku ile ulikuja kwangu usiku na mama siku moja akaleta kwangu.
Ndio siku ile.
Anafanya ah!
Karibu pale ningetoroka sana, ningekimbia mlimani kabisa.
Eh.
Kwa sababu nimeshtuka sana.
Kwa nini umeshtuka?
Nimeshtuka, sijasikia kwikwi namna hiyo.
Eh. Eh?
Ngoja nikwambie. Sasa baada ya kukutana na wewe mlikuwa tumekutana eti njiani.
Kwiki. Eh, pale nilipotoka.
Sasa peleka pale Muna.
Eh.
Manesi anakimbia sijui kwani sijui kama amepata nini, sikakosa amepata nini pale.
Manesi nao wakakimbia. Eh. Eh.
Mpaka nani? Pale Ujume ndiye ameenda kuniokoa pale Ujume. Kuna pale amepata kidonge kimoja ndio sasa akapata nafuu ndio tukarudi nyumbani.
Tukarudi nyumbani.
Ndio.
Na juzi alipokuja bado sasa hivi imekata tangu juzi.
Imekata sasa jana ameenda shuleni.
Tangu jana ameenda shuleni. Ongeza makofi kwa Yesu. Sema ya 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 ya. Nataka niwaambie kitu. Mtaenda alafu juma ngapi? Jumatano au Jumapili? Umeacha bana, umetendewa, umekuwa kijana soft.
Sasa na kila siku nikipeleka pale sina napelekaje?
Sasa si barabarani na kutaka madhabahuni.
Lakini sasa umeona nimekuwa kijana. Nimekuwa kijana.
Umekuwa kijana.
Alafu
Ulipokuja ulikuwa kama umechanganyika changanyika roho.
wacha kule tumekutana pale madukani pale.
Eh.
Nilikuwa nafahamu Maseluni, nikasema nitafuatana na hii gari.
Masendeu. Paka.
Mwenyezi Mungu akaniambia fuatana na hii gari.
Fuatana na hii gari.
Wala usitoke.
Alipokuja siku hiyo alikuwa kama kichakichaa. Mama, unakumbuka mzee alifika sehemu mpaka ufahamu unapotea?
Ndio, ndio.
Ilikuwaje?
Alikuwa anamuamua kila mara, kila mara.
Kila mara mara afae nguo ovyo ovyo, afae masenteu, apite barabarani kama kichaa. Akaniona akafuata gari mpaka kanisani. Akaingia hapa anasikia kichwa. Anasema alipoingia akasema, wakati naombea si anishike tu kichwa jamaa, ashike tu kichwa changu. Alikuja na imani, nampenda sana. Na tangu siku hiyo baba umekuja, nilipokuombea, ulisikia nini siku hiyo?
Mambo ikawa sawa.
Ulisikia kitu kinashuka
Yaani nasikia kitu kama sijui kama mabati ndio yameteremka kwenye kichwa.
yanatoka.
Inatoka.
Siku nakuombea. Siku nakuombea.
Hapana, ile kichwa ndio nilikuwa nasema tu wewe shika hii kichwa tu kwa sababu ikiwa kama hiyo kichwa ndio iko ndani mwake.
Kuna kitu kwenye kichwa. Na baada ya kushika kichwa ikawa safi.
Mambo ikawa sawa.
Sasa hivi hapo unapiga suti. Uko kijana, unaweza kuruka.
Ndio.
Ongeza makofi kwa Yesu kama unasema ya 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 ya. Nyosha mikono kunikutamkia baraka maana imekuwa giza. Kuna kitu nitamwambia mwisho. Hebu sema asante Yesu. Narudi nyumbani. Naondoka na vibali vyangu, kipawa changu, mafanikio yangu katika jina la Yesu. Gusa madhabahu mara saba, sema katika jina la Yesu, kila tatizo iliyokuwa mbele yangu, kila roho iliyokuwa inanifuatilia, kila roho iliyokuwa inanitangulia, sasa, sasa, sasa Roho Mtakatifu ndiye anayenitangulia, Roho Mtakatifu ndiye anayenifuata. Kila kitu kilichokuwa kimezuiliwa sasa kimefunguliwa katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Gusa kiganja changu mara saba. Moja, gusa tena. Mbili, tatu, nne, tano, sita, saba. Tulia. Natamka ya kwamba nguvu za Mungu ziwe ndani hiyo kiganja. Tumepewa mamlaka ya kutawala na kumiliki.
Naachilia panga za moto kwenye hicho kiganja, naachilia moto, naachilia damu ya Yesu. Utakaposhika ardhi yako leo mara saba, naamuru ardhi yako ikawatoe mauti wote, naamuru ardhi yako ikawaue maadui zako wote, naamuru mizimu iliyokamata kipawa chako leo wakateketezwa usiku wa leo. Natamka na iwe ndani yako, ondoka na nguvu ya kutawala waliokutesa.